واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, katika mukaddima alioanza kibarul ulama wanamsifu mtume wetu Muhammad, wanasema fahuwa nabiyan atahu Allahu shajaata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa alipewa. Nabii Musa alikuwa shadid, alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10, akibeba mtu mmoja peke yake. Na hata katika nguvu zake alishawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alaihi mayita, ngumi moja tu ikawa sababu ya kumuua mtu. Ina maana kiguzo kimoja cha ngumi cha Mtume Musa ilikuwa ni sawa bin sawia na nguvu za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad, kwani katika vita vya Handaq masahaba walikuwa wanashindwa kulivunja jiwe, akasema ana nazilun, mimi ndo wake, niachieni. Akashuka chini akalipasua jiwe kwa sururu, likapasuka pasuka vipande, likatoa macheche na vumbi. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Alikuwa nazo nguvu za Nabii Allahi Musa. Wa shafaqata Harun, hata ule upole na huruma za Nabii Allahi Harun mtume alipewa. Nabii Harun alikuwa ni mpole na mwenye huruma na mwenye kupendwa sana na watu wake. Hata siku moja Nabii Allahi Musa alikuja akamkunja ndugu yake Harun ndevu zake, akimkemea, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, kwa nini umewaacha wanapotea wanaabudia ndama, huji kuniambia? Yani kwamba huruma zako Harun zimevuka mpaka. Akamwambia Musa, nilikuwa nakusubiri uje tuamue, uliniambia nisiondoke. Alikuwa akikamata amri, na nilikuwa naogopa kuwafarikisha Bani Israili, na ningekuja nikawacha mambo yangekuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo upole huu mtume alikuwa nao. Lakini mbali ya hivyo amepewa atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Harun wa azmata Sulaimana, wa azmata Suleiman ibn Daud ibn Aisha. Hata adhama, utisho na utajiri wa Nabii Allahi Suleiman kapewa bwana mtume. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje milima ya dunia hii tuifanye dhahabu ili upate kutumia? Hajakubali mtume, na angekubali angemshinda huyo Nabii Allahi Suleiman, kwa sababu hakuwa na milima ya dhahabu. Asema uridu an akuna nabiyan najuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah. Mimi nataka niwe mtume leo nile nimshukuru Mwenyezi Mungu, kesho kidogo njaa inanipitia nipate kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqdama Daud, hata ule ushujaa wa Nabii Allah Daud. Nabii Daudi alikuwa ni shujaa kupigana kina Jalut wote hao, alikuwa komando mkubwa, na mtume alikuwa kana yatakaddamu aljaish, hakuwa muoga, alikuwa yeye ndo anatangulia jeshi mbele. Sayyidina Ali anasema idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqina bi rasulillah, ilikuwa watu wakivamiana watu kwa watu, mikuki ikija vibaya, wote tulikuwa tukijificha nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujapatapo kumuona mkali na shujaa wa watu kama mtume. Kwa hiyo yeye ni mutafawiq.
Kila nabii alichokuwa nacho naye kapewa tena na ziada. Kwa hiyo faqa nabiyin fi khalqin wa fi khulqin, tena wa fi karamin. Amewapita wenziwe tabia, amewapita wenziwe maumbile, kila kitu. Ndugu yangu Muislamu, leo mgeni katika darsa letu ni Nabii Allah Idris ibn Shith ibn Adam alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Allah Idris leo tutaizungumzia historia yake, na historia yake si ndefu sana. Ni pale Mwenyezi Mungu alivyosema katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Historia yake aliileta kwa ufupi, akiamini kwamba tutaielewa na tutapata faida kwa historia hiyo. Na sisi tuna umuhimu kusoma historia zao ili tupate kuwaiga. Mmoja asema tashabbahu ma'a kiramin, hebu jifananizeni na waja wema na watu wema. Fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamjawa kama wao, fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kwani kujifananiza na watu wema pia ni kufanikiwa. Hatuwezi kuwa kama wao, lakini atashabbuh, ile kujishabihisha, asema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananiza na watu fulani basi atakuwa pamoja na wao. Kwa hiyo tujifananize, na ili tujifananize lazima tusome sira zao, mwendo wao, maisha yao, waja wema. Nabii Allah Adam tulizungumza tarehe yake mpaka kuondoka kwake ulimwenguni. Tuliona katika hadithi ya Bwana Mtume, adadul anbiya kulluhum 124,000 rasulan wa nabiyya, idadi ya mitume wengi Mtume asema ni 124,000. Katika hao kuna wale marasuli 313 au 314, lakini wale marasuli pamoja na manabii 25 ndo waliotajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kwa mtiririko tutakwenda kuwasilimulia hawa 25. Leo tuko nabii wa pili. Baada ya kumzungumza Sayyidina Adam, tukaona watlu alaihim naba abnai Adama bilhaq, tukaona watoto wa Adam walioyafanya mpaka kuuana. Kisha tukamwona akazaliwa Sayyidina Shith, na huyu Sayyidina Shith akamzaa Nabii Allah Idris. Kwa hiyo Nabii Idris katika mpango wa mitume waliosimuliwa ndani ya Qur'ani, yeye ni nabii wa pili Idris. Ma kana rasula, hakuwa rasuli, alikuwa ni nabii. Nabii Allah Idris alikuwa ni mwema, alikuwa ni msafi wa moyo, alikuwa ni mcha Mungu. Nabii Allah Idris. Wanasema awwalu ma khatta bilqalam, wa mwanzo katika dunia kuandika kwa kalamu, yani katika historia wa mwanzo kushika peni alikuwa ni Muislam, ni Nabii Allah Idris. Huyu ndo wa mwanzo. Kama tulivyoona ile hadithi wakati tunasimulia kisa cha Nabii Allah Adam, tulikuta bidayatul khalq, mwanzo wa uumbaji, tukaona awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-qalam, cha mwanzo Mwenyezi Mungu alianza kukiumba ilikuwa ni kalam. Fakala lahu uktub, akaiambia iandike ile kalamu. Kwa hiyo wa mwanzo kabisa kutumia kalamu Nabii Allah Idris. Hapa inaonekana Waislamu wametakiwa wasome kwa sababu kalamu zimeanzia kwao. Hata Mtume alisema al-ilmu dhalatul mu'min, elimu ni kipotewa cha Muislamu, popote atakapokipata huwa haqu biha, kwa thamani yoyote akibebe aondoke nacho asikiache. Lakini katika zama zake Nabii Allah Idris alikuwa akizungumza lugha zaidi ya 70, akizungumza Kiarabu na lugha zingine alikuwa akiongea Idris ibn Shith. Na wanasema alikuwa najjar, alikuwa ni fundi seremala, alikuwa ni mtu wa kutengeneza vitu. Hakukaa hivi hivi, alikuwa na kazi yake Nabii Allah Idris.
Alikuwa akifanya shughuli yake ya ufundi. Inatokea mara nyingine pia binadamu akawa na urafiki na malaikatur Rahman. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale malaika wakubwa, malaika aliokuwa rafiki yake alikuwa ni Sayyidina Jibril. Sasa Idris naye alikuwa na rafiki yake katika malaika wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa malaika Mikail, alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Sasa siku miongoni mwa siku wakawa wanasimuliana habari za pepo. Peponi kuzuri, kuna neema, kuna mito ya asali, hakuna kufa, hakuna dhiki, hakuna tabu, hakuna shida. Mpaka siku miongoni mwa siku akatamani naye siku moja aende akatembelee malimwengu hayo. Yule malaika ambia, insha Allah siku moja nitakuombea, ikipatikana ruhusa ya wewe kuja kutembelea kidogo peponi, basi nitakuleta huku, utaona mandhari ya pepo, khudhuri, kijani chake, wasundusin wastabraqin lu'lu'in marumaru, qusuruha dhahabun walmiskina tinatuha wa za'farana. Basi utaona mchanga wake peponi wa dhahabu, ile plasta ni harufu ya miski. Utaona mambo mengi katika pepo. Ni kweli ataenda kuona kisha atakubali kurudi tena duniani? Siku miongoni mwa siku ukaja mwaliko wa Nabii Allah Idris, na hili ni jambo la kweli, ndio maana limesimuliwa ndani ya Qur'an, warafa'nahu makanan aliyya, tulimpeleka sehemu ya juu, alikuwa anakwenda peponi Idris. Na wanasema ulama, vile Idris alivyopelekwa juu ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosafiri safari ya kwenda Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo alichukuliwa Nabii Allah Idris akawekwa katika mbawa za malaika, wakaanza kuelekea mbinguni. Wakafika pahala panaitwa Babul Hafdha, mlango wa mwanzo mbinguni, wakawa wanagonga wanaomba kufunguliwa. Wakamkuta malaika mmoja alayhi salam, ismuhu Ismail. Malaika anaitwa Ismail, ni mlinzi wa pale. Historia ya malaika huyu, hakuwahi kushuka ardhini hata mara moja, na wala hajawahi kupanda kwenda mbele tena hata mara moja, ila alishuka siku moja alivyokufa Mtume Muhammad. Siku hiyo alishuka, na mbele yake kuna ulinzi wa malaika 70,000, na kila malaika ana kundi mfano wa hilo, wanailinda ile mbingu pale, hakuna kinachopita hovyo hovyo. Basi akaenda malaika yule rafiki yake Nabii Allah Idris, wakapita katika ule mlango, wakapita mbingu ya kwanza, wakaona malimwengu ya mbingu ya kwanza, wakanyanyuka tena wakaingia mbingu ya pili, akaona malimwengu ya mbingu ya pili. Kisha safari ikaongezeka kwenda mbinguni umbali mrefu, wakaenda mpaka mbingu ya tatu. Walipofika hapo mbingu ya tatu, hapo wakafunga safari tena wakaenda mpaka mbingu ya nne. Na ukumbuke space ya mbingu moja safari yake ni mwendo wa mwanga wa miaka 500. Mtume anasema 500 ama. Mbinguni ni mbali, ukiona ile blue ni upeo wa macho. Kwa hiyo hapo walienda miaka 500 mara 4, kwa hiyo miaka 2000 kwa spidi ya mwanga ndo wanatua mbingu hizi. Mbingu, ndugu zangu wa Kiislamu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kupelekwa kule asema linuriyahu min ayatina, lengo aoneshe baadhi ya ishara zetu. Na Mtume anasema wala qad raahu ayatihi al-kubra, alienda kuona zile ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mbingu zinaenda hivi, ina maana mbingu ya mwanzo hii ukipita ukaingia mbingu ya pili, hii mbingu ya kwanza ukiichukua ukiiweka mbingu ya pili ni sawasawa umeenda kutupa pete jangwani, inapotea. Yaani kiakili haifikiriki, mashallah. Hebu nikuoneshe hii mbingu tuliokuwa nayo hapa. Hapa Mwenyezi Mungu alivyoumba ni parefu sana mpaka si kufika pale mbinguni.
Kisha Allah asema walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, hii mbingu ya dunia tumeipamba, ni mapambo kwa nyota. Ina maana isikupitikia akili yako kwamba pengine na jua linakaa pale, kwa sababu hii dunia ushawahi kuona mwisho wa dunia? Mwisho wa dunia kaona mtu mmoja, tutakuja kuisimulia dhikri yake, anaitwa Iskandari Dhulqarnain. Huyu ndo alienda mashariki ya dunia akajua pakoje, akaenda na magharibi ya dunia na Khadhiri kidogo. Lakini mimi nawe bado. Utaendaje mwisho wa dunia? Masri upajui, mwingine Kenya jirani hapajui. Huyu ndo alienda na huyu ndo atakuja kutusimulia ilikuwaje mwisho wa dunia. Sasa hii dunia yetu ukiichukua kwenye jua lile inaingia mara tano. La ilaha illallah, mara tano. Na sehemu ambayo jua lipo haliko pale, likisema lishushwe kidogo tu, ule mwanga wake mkali, dunia yote inaungua na kwa tanuru la moto. Likipanda kidogo juu, dunia yote inaganda kutokana na oksijeni zinazotoka katika mimea. Sote tunakuwa kitu kimoja. Ndio maana ukaambiwa vitu vizito, idha shamsu kuwirat, yani takwiru shams, fa idha nujumu nkadarat. Iko siku litalipuka lile jua, basi nyota zote lazima zitadondoka, na ndio mwisho wa dunia. Kwa hiyo jua ni kubwa kuliko hii dunia, na sehemu ambalo jua liko kuna nyota zipo, yani jua likiingia mitaa hiyo linapotea, hata halijulikani jua limekwenda wapi. Kwa hiyo katika viumbe vya Allah bado ni kitu kikubwa sana, ni kitu kidogo sana jua. Kwa hiyo kutokamana na ahwali na picha zinazokwenda hizo, ukiichukua sasa hii dunia yetu ukiiweka katika wingu wa kwanza ambao yuko mzee Adam, dunia inapotea wala haijulikani. Vivyo hivyo mbingu ya kwanza hii ukiichukua kwa mbingu ya pili inapotea. Mbingu ya pili ukiiweka kwa mbingu ya tatu, Nabii Idrisa yote kayaona haya, akaingia mbingu ya nne, akazunguka akaona mambo makubwa ya mbingu ya nne. Sasa hapa mbingu ya nne hapa, ndugu zangu wa Kiislamu, kabla sijaisimulia hii habari ya mbingu ya nne, lakini tuelezee habari yenye ikhtilafu kidogo. Baadhi wanasema alitembea mpaka aliingia peponi. Nabii Allah Idris alitembea mpaka akaenda kugonga mlango wa pepo, si ndio ilikuwa nia? Innamal a'malu binniyat. Alipofika katika mlango wa pepo kufunguliwa, akaona hurul ain. Alivyoona hurul ain sana yule anasema laqad kharartu sajidan shakiran. Basi alivyomuona hurul ain vile alivyo, moja kwa moja aliporomoka kusujudu, akajua tayari yuko mbele ya Mola wake subhana. Ule uzuri Mwenyezi Mungu aliotumia na material kuwatengeneza wanawake wa peponi. Ndugu zangu wa Kiislamu, nisikilizeni kwa makini. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Ukiingia peponi, kitu cha mwanzo kuna mambo sita itakiwa uyafanye. Yaani peponi kwanza kabisa mambo sita haya lazima uyafanye. Ni yapi? Ala rasihim, la mwanzo, wayuzawijuhum min huril ain. Hicho ndo kibali cha kwenda peponi. Hakuna single, hakuna bachelor, kwa sababu bachelor is very stupid. Bachelor ni mtu mpumbavu mpumbavu hivi, haendi huko peponi. Kwa hiyo watu wakiingia peponi, jambo la mwanzo wote Mwenyezi Mungu anawaozesha mabinti bikra, anawaozesha wanawake wanaitwa hurul ain pamoja na huru tin. Mahurul ain ni wale wakule na huru tini ni hao waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unazijua sifa za hurul aini? Yule maskini wa peponi watu jamani, huyu atia huruma kweli kweli, atakuwa na wanawake 72. Yani yule maskini wa peponi, hawa wanawake hawa utawakuta ndugu zetu kwa Adamu wa Kristo, kipindi cha Christmas ama Pasaka, wana zile taa zinawakawaka hivi, wanaashiria kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
Ni mapambo yanapendeza, wanayapamba mlangoni, ukiingia mti unawaka, mti wa matawi, mitende, vitu kama hivyo. Basi kule peponi kuna hali kama ile, kuna vitu vinawaka katika madirisha ya pepo, nafidha, baban, shurfatan, kwenye kordo. Vile vinavyojipanga kuwaka sio taa, ni wanawake wa peponi, na watakuwa wanaimba shair. Mtu akiimba sauti huwa inavutia, binadamu apenda sauti nzuri, na manyimbo watakayoyaimba watakuwa wanasema sisi tumeumbwa na yule amruzukuye mwanadamu, Mola wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujui kughadhibika, hatujui kukasirika. Mwenyezi Mungu, walete waja wema, uzuri wetu umekolea, ili tupate kuozeshwa ya Rabbi. Hawa wamesifiwa macho tu, kwa sababu hurul aini akikwambia ana uhibbuk la uhibbuk, nakupenda, basi katika lile jicho lake unaona TV, unaona television kabisa kwamba kweli moyo wake umetaalak, amekufa, ameoza kwa ajili yako. Unaona live, sio hadaa uongo tu. Ndio ambia wewe, wallahi mume wangu mimi silali sikuoni, ndo anakoroma kweli kweli, nikinywa maji na kuona, kumbe anaona kipua chake, hata hakuoni wala haumo hata katika hesabu zake. Wazungu wanasema true love is not work. Nishasahau tena ule ubeti. Yani maana yake moyo wa mtu msitu. Mtu anaweza akakwambia hivi lakini yuko vingine. Hao wana mapenzi ya hakika ya kweli. Sifa zao wanawake hao watu watakaoozeshwa, mashallah, macho yao kama vikombe makubwa. Unajua jicho likiwa kubwa linakuwa zuri. Wako huko. Mwanamke wa peponi utakaoozeshwa, kifundo chake kimoja cha nywele kikija hapa duniani kikichungulia pale, basi harufu zote zinapata ikhtilafu. Vyoo havinuki tena, majalala hayanuki, zinanukia sauti zake kwa miski kali aliyokuwa nayo. Akileta kucha yake ikining'inia pale katika mbingu, basi taa zote mpaka hii ya kameramani yote inazima, mwanga wa jua unazima, inabakia nuru yake. Kwa nini Nabii Allah Idrisa asishangae kwa uzuri wa wanawake hawa, sauti walizokuwa nazo? Kama atakuja akamzungumzisha maiti kaburini, basi pengine akawa sababu ya kufufuka kwa uzuri wa sauti aliyokuwa nayo. Wanawake hao wanatusubiri sisi. Ni kabila gani wanawake wa peponi? Kuna mwingine anapenda Waarabu, kuna mwingine anapenda Wahindi, kuna mwingine anapenda Waswahili, kuna mwingine anapenda sijui wa China. Basi peponi, mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Hazina mkorogo hizo. Halafu wote watakuwa ni mabinti wadogo. Ni wanawake ambao vifua vyao muda wote vimesimama, na ndo hapa kina baba anapopenda. Hapo anakwenda kuongeza vitamini na afya zao. Lakini pia vile vile ni wanawake muda wote ni wari. Yuko bwana mmoja alimpata mke wake akiwa mwari. Lailatul Harus, ule usiku wa bibi harusi na bwana harusi. Basi yule bwana kumkuta mke wake alilia, na mara nyingine unalia. Mwanaume baada alia mwanamke unalia nini? Asema la usaddiqu aina, sikuamini kama na mimi naweza kuruzukiwa jambo kama hili. Wanaojua nikisema maneno haya wanajua. Wanawake ili wapate thamani wajitunze. Hilo jambo lina kheri yake. Utoto udogo una kheri yake. Na mwanaume awe tu hajui, maana kuna watu fungu la kukosa hawajui kubahatika. Lakini mwanaume akukute mzima akuache wewe, hiyo ni saini umeitia katika nafsi yake. Basi wanawake wa kule wote hakuna used. Kama spare mnazonunua used local, huko kuna genuine au genuine. Kuna vitu speciali Mwenyezi Mungu kaweka. Tena unatoa kwenye vifuko, wanakuta kwa kishada cha ua unamtoa. Sasa wanasema alipita huko. Alivyopita pale akaambia usimsujudie huyu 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 mrembo wako huyu. Tena sio mmoja, wengi tu. Ala, wengi. Akaona wanawake wamjalia huku, akaenda kukaa kwenye viti, kuna matakia peponi, kuna harufu nzuri, kuna vyakula. Maanake peponi chakula ukila tonge moja lile lina ladha 70, ladhidha 70 ladha. Yani tonge hilo moja Lina ladha ya biriani, lina ladha ya kachumbari, lina ladha na breakfast, ile chai ya asubuhi ukianza kula unaanza kula kuanzia sahani 70. Na ukila hakuna kuosha vyombo, mpaka vile vyombo unakula, ikija juisi unakula mpaka basi vitu vyote vikaona. Akatizama, kisha yule malaika anambia, haya shekhe, tuondoke sasa. Idrisa anauliza, wapi? Ambia, wapi tena? Si nimekwambia tunakuja kwa muda, unashangaa kidogo, twende, bado hujafa. Ha! Twende wapi? Mbona sikumbuki? Maana mtu akiingia peponi anachanganikiwa. Ndio maana hadithi sahihi ya Mtume anasema mtu apate shida, apate dhiki duniani, afu akichukuliwa akichovya kidogo tu kwenye pepo atolewe. Anaulizwa, wewe ushai kupata shida kulala njaa duniani? Ambia, ya Rabbi, tokea mimi nizaliwe raha tu mpaka leo. Yaani dakika 5 zishamsahaulisha yale maisha. Na mafukara na wenye shida watatangulia peponi miaka 500 kabla ya matajiri. Fukara muhajirin watatangulizwa mbele kweli kweli. Ndio maana masahaba walikuwa hawataki kitu chochote, wao wanataka pepo. Wakisikia pepo wanachanganikiwa. Akakumbushwa, wewe bwana, hapa sio kwako, tumekuja kutembea. Anakumbuka, bwana, si samahani nilisahau, kumbe kuna kitu kinachoitwa dunia. Ambia, haya ushakumbuka, twende, una watoto huko wewe, twende. Sasa mbona una haraka? Twende bwana wewe. Basi akashikwa na malaika yule, akawa anaenda kinyonge. Alipofika pale getini akasema, unajua bwana Mikail, kuna kitu nimekisahau pale kwenye kiti. Ambia, kwani ulikuja na nini huko? Usiwe mbishi, kuna kitu nimesahau pale. Haya, nenda akakichukue na kusikiliza. Basi alipofika kwenye ile sofa akajaa vizuri. Warembo njoeni, ni pepeni pepeni kidogo. Watu wengine wana taabu, watu wana starehe zao, afu nikuacheni, alafu iweje? Akawa na enjoy. Ile malaika kaangalia, mbona time zinakwenda. Akamfuata tena. Akaambia, bwana mbona unaniweka? Ambia, kwani unataka nini? Shida yako nini? Mimi na wewe tunajuana mara moja hii. Ambia, mambo hayaendi hivi. Sasa kama hutaki nitakutoa kwa nguvu. Akaambia, na wewe ukinitoa hiyo ni bid'a. Mwenyezi Mungu alishawahi kusema watakaoingia huku basi wakiingia khalidina fiha abada, wanakaa milele. Hii bidaa ya kuniingiza peponi kunitoa umeipata wapi? Kitabu gani? Dalili gani? Ikaja kauli kwamba basi inna lillahi nafahatin, Mungu ana ofa zake, kashapata ofa huyo, akabaki kule kule. Kuna kauli inasema hivyo, lakini alhasil, kauli kuu inasema hivi tuliiona kwa Ibn Kathir, yule baba Idris alayhi wala nabiyina salatu wassalam alipofika mbingu ya nne, sasa akaingizwa katika mbawa, wakaanza kupasua. Sasa wanataka kwenda kuiona pepo. Ana amal, ana tamaa. Njiani kabla hawajaenda wakakutana na Malakul Maut. Malakul Maut akawa anasalimiana na Mikail alombeba Idris, asema la zala yuhadithunana, hatujaacha kupiga stori. Akawa malaika huyu na malaika huyu wanaongea, Malakul Maut na huyu Mikail, hata dhakara Idris ibn Shith ibn Adam. Katika stori zao mpaka wakamuingiza katikati ya stori zao, wakamtaja Nabii Allah Idris. Alishtuka kweli kweli Malakul Maut, ambia dhakartani Idris, umenitajia Idrisa, Idrisa huyu huyu ibn Shith ibn Adam, ambia ndo huyo huyo. Akasema fa aina huwa Idris, kwani yuko wapi huyu kiumbe Idrisa? Namtafuta. Akaambia walimadha, kwa nini unamtafuta? Ambia niambie kwanza yuko wapi Idris. Asema Idrisa nimembeba katika mbavu zangu na kwenda naye ila rafiqul a'la, ila rafiqil a'la. Anataka akaione pepo ya Mwenyezi Mungu, akaone inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawaiba atraban wa ka'san dihaq. Niko naye Idris. Akasema mshushe, mshushe haraka sana Idris. Walaqad arsalani Allahu an uqbidha ruhuhu fi samai rabia. Unavyoniona hapa ndugu yangu, mimi nimetumwa kuichukua roho ya Nabii Allah Idrisa. Tena roho yake nimeambiwa niitoe mbingu ya nne, na wakati Idrisa anakaa katika ardhi huko duniani.
Ni ile amri ya Mwenyezi Mungu tu, lakini sikuwa na hakika atafikaje. Lakini time is red, time is over, muda umeisha, hakuna time tena hivi sasa. Kwa hiyo muda umekwisha, namtafuta, kumbe umembeba. Ndio hapa Idris Malakul Mauti ashawahi kuulizwa, hivi wewe ushawahi kutaka kukosea katika kutoa roho na ushawahi kuona huruma? Akasema naam. So nami niko nayo nafsi, nishawahi kutaka kukosea mara mbili katika kutoa roho, lakini pia nishawahi kupata huruma mara mbili. Malakul Mauti naye ana huruma, sile wanaziati gharqa wanashitati nashta. Mara nyingine anatoa roho za waja wema kwa nashit, kwa upole na huruma. Anasema nishaona huruma mara mbili. Ambia huruma ulioipata ni ipi we Malakul Mauti, we mtoa roho tu?